Wamama wa Tana River tuko na challenges. Challenge yetu ya kubwa ni maternal, ni mambo ya hospitali, kujifungua na mahospitali yetu kutokuwa na madawa, especially kwa wamama. Ofisi ya yangu ya Women Rep, na najua wengine wenu wengi hamujatembea na pengine hatujaanza kazi vile inavyotakikana, lakini ofisi iko wazi. Tafadhalini, siasa imeisha. Iko hapa, iko wapi hoteli hapa kando hapa?
Chufana House. Chufana House.
Hola, Tana Palace. Next to Tana Palace. Ofisi iko open. Wamama tafadhalini tuache ukabila. Iwe kabila yetu ni mama, ama sio? Kabila yetu iwe ni mama. Tusiseme Amina ameenda basi huyo ni Karaji ni Gawira sitaenda. Si ndio? Ofisi ni ya mama, ofisi ni ya women rep, muwe huru kuja na mtasikizwa. Na hii kazi ya women rep sio kama ile ya mbunge ati tuko na funds mingi mingi, lakini ile kitu nataka kuambia, ile kidogo tuko nayo tutahakikisha imefikia watoto. Kama vile mama hata akipika unga kilo 1 anahakikisha baba amekula top layer, lakini watoto pia wameshiba, si ndio? Tutahakikisha ile ndogo ambayo iko, tuko na basari ya every quarter, pesa kidogo, tuko na pesa ya development. Mna let down wa mama. Yani ingekuwa ni siku ya wanaume, yani
Mpe yote mbili, mpatie yote mbili.
ingekuwa ni siku ya wanaume hata hii ingekutengenezeka vizuri, si ndio? Kwa hivyo acheni kuonea wamama sana. Nimependa wale ambao umekuja hapa presentation upande wa groups. Msichana ameongea hapa akasema wanasaidia upande wa FGM, early pregnancies na tuko na early marriage. Na Tana River tuko na mila zetu na desturi, tuko na heshima, lakini tuko na challenges mingi sana, especially ikikuja kwa wamama wetu wa Kushe. Tafadhalini sana, hii mambo ya FGM imepitwa na wakati. Tuko na shida nyingi. Shida yetu tayari ni nyingi, hatuna maji, hatuna elimu nzuri. Tuache kukeketa wasichana wetu. Kwa early marriages, anytime kwa ile group ambayo imekuja kurepresent hapa na wakasema Mama County tunataka usaidizi, tuwe ni watu wa kuongea. Ukiwa bunge unakimbia, unaenda kwa wafadhili, unaenda kwa embassies, naenda mashirika, naenda kutafuta usaidizi. Na usaidizi si lazima leo uingie kwa hiyo ofisi basi upewe, ni lazima urudi mara mbili tatu, na ikija lazima uwe umeidentify hizo groups. Na nimefurahi leo nimekuja, nimejumuika na nyinyi, nimejua ile kazi mnafanya. Actually hii ndio county wide event yangu ambayo nimeattend. Na ni muhimu sana kwa sisi wamama leo tumekaa pamoja hivi, tumejua kuna group ya wajane, tumejua kuna wale ambao wanaendeza mambo ya FGM. Na wakati tulienda kuvisit President juzi State House, amesema issue ya FGM, early marriage na early pregnancies ni kitu iko very dear to him. Kwa hivyo kama kuna any challenges nayo ambao tunataka tutembee pamoja, ofisi yangu iko wazi, kuna staff, tuko na staff ya kabila tofauti tofauti. Mkija ofisi ya Garseni mtapata Mpokomo, mtapata Muorma, mtapata Mwelwana. Mkija hapa mtapata Mbara, mtapata Muorma. Ni rahisi kwenu nyinyi wa mama kwa face our staff. Na in an event tumekuja ukapata kwa ofisi pengine haukupata services vile unapata. Hata ukipata hiyo simu iko mteja, tafadhali tumana message. Nitajaribu ile kiwango wa binadamu nitawafikia. Hapa tumeongea kuhusu mambo agenda, lakini pia ningependa kuambia waziri wa mama katika county government, upande wa employment, upande wa uajiri, tuhakikishe 30% yao wamepata.
Kama wamama wanaajiriwa, ile threshold ambayo imesemekana imewekwa na serikali na iko katika katiba, wamama wawekewe. Msipofanya hivyo, mjue tunaweza wapeleka mbio, tutakuja mgomo hapo kwa geti. Kama ni mambo ya tenders, wamama wapate share yao, na si mupatie wamama tenders kisha tuone wamama hawalipi. Hapana, mkiwapatia muwalipe, kwa sababu mama anauza kuku, anauza mbuzi, anakuja anafanya kibarua, and then unapata mama halipwi, pengine hana pesa ya kupeana hapo kando, unapata faili yake inawekwa kando. Hiyo tujaribu tuone vile. Na kina mama, kwa wale ambao ni activist, wale wa mama wa YWCA na zile mashirika, my doors are always open, mlango wangu iko wazi, tafadhalini munitafute na mimi nitawatafuta. Unajua mama, unaelewa wewe Tarasa, ile mambo tumefanya, tumetembea na nyinyi kuanzia wakati wa campaign. Nimekuwa kwenu juzi, tumefanya fundraiser na bado tunafanya mambo mengi pamoja. Nyinyi mnaelewa wale wa mama wa Tarasa. Na msipo reach out, Tana River ni kubwa, pengine unakimbiza huku unapata mama anaona amesahaulika kwengine. Nitajitahidi, lakini pia nyinyi mujitahidi, msingoje paka niwatafute, tutafutane, tutembee pamoja. Tana River ni yetu sote, si ndio? Upande wa rescue centers, nimesikia mtu ameongea kuhusu rescue centers. The reason nimetaja chief ni because tumeongea na yeye sana kuhusu hao wasichana ambao wamekuwa na issue ya gender, FGM, early marriage, na yeye amekuwa ameweka hata nafikiri wasichana wa sita kwa nyumba yake, na tunawatafutia namna. Lakini katika huu uongozi wangu, na nimeshaanza hiyo kazi, nitahakikisha tutapata rescue center. Tuko na challenges, mara nyingi wanasema hatupewi land. In an event nitakuja kuuliza county government land ya rescue center, nikatazwe wamama, nitawaita nyote tuende mgomo. Si mko tayari? Nitagangana nihakikishe mmepata rescue centers, lakini pia tutatafuta, tuta identify pamoja na hiyo kazi tutafanya. Umeongea kuhusu wajane. Umeongea kuhusu wajane. Najua kuna ile International Widows Day. I hope you are celebrated. If not, waziri yako hapa. Na pia vikundi ya walemavu haiwezi sahaulika na kina mama county ya wajane. Kama mko na registered groups ya wajane, please mudrop kwa ofisi yangu. Mukae kama wamama, tuangalie ni proposal gani. Ile kitu mimi sipendi ni mtu kuja kuleta proposal ya pesa. Pesa ukileta wamama mnarudi mnaganyana mnanunua vyombo. Sitaki kufanya anything ya kupatia mtu cash ya handout. Tufanye miradi. Miradi ambayo kesho mkirudi inaweza generate income ambao hawa mama wanaweza saidika. Tukikaa pamoja hatuwezi sema tutasaidia wajane wote. Leo tukisaidia pengine upande wa Galole, next tunasaidia upande wa Bura, tunasaidia Delta, upande wa Kipini. Tuwe ni wamama, tuwe tumejipanga. Tukiwa tunajipanga ndio mambo yetu inaweza enda vizuri. Juzi nimekuwa na PS wa youth, kwa sababu nimeona youth pia wana participate sana kwa hizi vitu. Nimekuwa na PS wa youth na CS, na ameni promise atakuja Tana River. Na ile siku tutapanga, kwa sababu bado hatujaweka date ya yeye kuja, which haitakuwa mbali sana. Ile siku atakuja, nitawaeleza wamama. Unajua watu wakisema youth, mara nyingi youth ni wa kiume wanakuja. Nitawaeleza nyinyi wamama pia mjitokezee vile leo mlivyoonyesha talanta yenu. Mje mbele ya PS wa sports na talent ni arts. Mkuje muonyeshe hii talent ili while tunasaidia talent yetu pia inaweza enda mbali. Nimepewa note hapa nikaambiwa nisisahau wa mama wetu wakungu, midwives, wakunga. Ni Kiungo muhimu sana kwa jamii, especially wakati nilienda side ya hii side ya Bura na huko juu, nimeona hawa mama wao ndio kusema. Kwa hivyo ofisi yangu iko tayari, my doors are always open. Let us, like mama umesema rightfully, let us unite. Sisi Tana River ni moja, wamama kabila yetu ni moja. Vile mheshimiwa amesema, tukiamua tunataka kuanzia governor kama wale wamama wa Nakuru mpaka MCA tutachukua. Lakini wamama nyinyi pia mko na shida moja, wanaowagawanya ni hawa hawa wanaume, hatupendani. Kwa hivyo tafadhali tupendane. Na nikisema mapenzi si ile imesemekana ile ya mheshimiwa alisema hapa watoto wanaharibika. Sisi mila na desturi yetu haiwezi ruhusu, sijui inaitwa LGBT ama inaitwa nini, ushoga, hiyo hatuwezi ruhusu. Vijana wetu tuko na Uislamu, tuko na Ukristo, tuko na dini, tuko na tamaduni zetu nzuri. Kwanza watu wa Tana River tunaheshimika. Tafadhalini sana tusivunje heshima yetu.